Mbele ambapo jamii ya Kalenjin imetakiwa kuendelea kukumbatia utamaduni na kuhakikisha kwamba watoto wao wanafuata nyayo zao. Hii inafuatia wasiwasi kuhusu upotevu wa utamaduni ambao unachukuliwa pole pole na utamaduni wa ughaibuni haswa magharibi. Akizungumza katika Kimasiani Kipkelion East katika kaunti ya Kericho wakati wa kuwapokea wavulana waliorejea kutoka kwenye ubatizo, mbunge wa Keiyo Kusini David Pkosing alihimiza jamii kuendeleza utamaduni ikiwa ni pamoja na wale walio ughaibuni. Emily Korir, mzazi anayeishi Australia, alisema pamoja na mumewe Bernard Korir waliona ni bora kuwaleta watoto wao nyumbani ili wapate tohara, ili waweze kufundishwa na wazee kuhusu utamaduni wa jamii yao. Wavulana hawa walikuwa sehemu ya wavulana 100 kutoka jamii hiyo ambao walifanyiwa tohara huko Karen, Nairobi.
Menjo in Australia.
Tumesema wachana na nyumbani, waje tuanzie Nairobi na kuingia London na America, na watu wasimame huko viti dunia ile. Kuna Mkisii alipita America na tuka celebrate during the Jamhuri Day. I was in State House. Tunataka Mkalenjin mwingine anakuwa Australia, anakuwa MP, alafu tunakuja kucelebrate hapa Nairobi.